Samahani kidogo kwa usumbufu. Nimekutoa kule na huu usumbufu uachane nao kabisa. Chukulia kama tu trafiki wamewasimamisha kwenye mabasi, amwambia abiria fungeni mikanda kwa usalama wenu. Umeelewa? Kwa hiyo na hili nalolizungumza hapa ni usalama wetu sote husika kwenye nchi na nyumbani pia kwa usalama. Kikubwa ninachotaka kukizungumza hapa, hivi mama yako alichokifanya kitendo kile sio kizuri. Hivi namfumania mimi kiasi kile.
Si tulikuwa wote?
Anajenga nini kwa jamii? Ama nyinyi watoto wake anawajenga nini? Mimi namsema ananikaripia mbele za watu. Unajua inauma sana mwanangu. Ndio maana nikasema ngoja nikushtakie wewe kama mtoto, kwa sababu nakuamini mwanangu. This is my son.
Ah, ni kweli, lakini sasa hilo swala unajua bwana, la kwenda kuzungumza naye mimi, kama ningekuwa ni mtoto wa kike ingekuwa ni rahisi. Pale muda anataka kuvaa na mimi naingia najifanya kama napakapaka wanja, naingia kwenye kioo tu najiangalia angalia, nampiga piga perfume huku namsema kijanja. Lakini sasa mimi mtoto wa kiume tu lazima tukae mbali mbali. Hilo bwana ni lwako hilo mzee. Hilo bwana mdingi bwana, wewe inabidi ukae naye uzungumze naye. Uzungumze naye wenyewe muelewane, kwa sababu hayo ni mambo ya mapenzi. Mapenzi yana tamu mbili, yana tamu yana chungu. Sasa hiyo ni chungu. Ilikuwa unapata tamu, sasa hivi unapata chungu. Unatakiwa uvumilie, huo uvumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho ulichokuwa nacho, utapata hali yako ya mwanzo, utakuwa katika hali ile nzuri tu ya feeling.
Lakini ndugu yangu, hili ni swala kubwa sana. Sisi hapa tunazungumzia kitu alichokifanya ni kitu kibaya sana, akistahili kwa jamii. Hii ni this is life. Tunazungumzia what about life? What is this of life? Nini maana life?
About life, the wife. Wife for life.
Si Kiingereza hicho?
Ndio.
Basi sawa. Ndio hicho anachokizungumzia kwenye mahusiano.
Mimi mwenyewe binafsi yangu pia nilikuwa sijalipenda hilo jambo. Kiukweli mimi niseme tu ukweli. Mimi baba nilishaanza kukukubali. Pia niitumie nafasi hii tena kwa kuomba tena msamaha kwa fujo zote zilizotokea pale awali. Na niliona kwamba wewe ni baba kijana, Kama leo hii mama ataenda kukufanyia shopping, akikuchukulia nguo mimi na wewe tunavaliana. Au sio bwana? Ila kitu ambacho ninachoweza kusema bwana, nirudi tu pale pale. Kipindi hiki unatakiwa utulize sana akili yako.
Naam.
Utulize akili yako ili uweze kujichanganua na upate muda wa kusikiliza miziki.
Eti.
Usikilize miziki ya Bongo Flava itakusaidia. Kwa sababu kuna mwanamuziki mmoja huyu aliimbaga wimbo mmoja unaitwa Kuchapiwa Asili za Ndani Masikini Roho Yangu Mimi, Roho Yangu Mimi, Unanionaje?
Mimi mwanangu nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Wewe mwanangu una akili sana. Ndio maana nikafanya nini? Nikakushirikisha. Hilo halina shida. Na mimi nitajaribu kutafuta miundombinu na changamoto chachu chachu pale nyumbani. Nitamrekebisha kiustaarabu. Nitakachokifanya mimi, kwa sababu hata jana alichonifanyia kwa kweli mimi sijapenda. Baada ya kumsema usiku, kumbe hasira bwana, mimi nikaenda kupata bia zangu zile tatu, sema ni relax kupoteza mawazo. Alichonifanyia usiku, nimekuta tayari kashanikaba, akachukua mguu mmoja akaweka kwenye kifua, kaichukua tai yangu nilovaa ile, ananinyonga. Kuja kushtuka, ulimi umeshatoka kama tai hivi, mpaka umegusa kiuno ulimi. Ulimi mrefu kama ukiachiwa hivi haraka haraka hivi, ungefika Kibaha.
Ulimi wa mdomoni unakuwa mrefu kama tai, unafika hapa na Kibaha.
Tuache tu.
Wewe naanza kuona mapungufu yako wewe. Yaani wewe kumbe muda mwingine unavyochitiwa ni sawa.
We acha tu.
Sasa hilo bwana hilo. Mimi nijaribu kukwambia kitu kimoja. Vumilia. Ndoa hiyo. Japo mimi sijaoa, lakini wanasema ndoa ina changamoto yake. Na mapenzi ni machungu, mapenzi ni matamu. Kwa hiyo kuna muda unaopata utamu, kuna muda unaopata uchungu. Ukiupata uchungu unauvumilia, ukiupata utamu unauchekelea.
Umeona
Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo wewe ni swala la kulivumilia. Mtakaa sawa, mtakuwa kama zamani. Yaani cha kuomba Mungu wewe upate pregnant. Ukipata pregnant lazima atakuwa anakusikiliza.
eh? Basi mimi kuna kitu nitatumia tu zile mbinu mbadala. Nitachokonyoa lile feni la chumbani, lile panga boy lisitoe upepo wala nini. Tukae na joto kama wiki mbili hivi. Najua atanionea huruma.
Wewe si unatoa gesi?
Sawa.
Wewe bwana.
Tunaenda wapi bwana? Nisikilize basi kiasi. Subiri basi kwanza.
Naomba uondoke. Ondoka.
Hebu nisikilize basi mke wangu kwanza.
Wewe ni mwanaume gani wewe usiojielewa wewe? Wewe ni mtu gani ambaye ukiambiwa kitu mara moja unisikie? Eh? Ni mtu gani wewe?
Hivi kweli unaninyanyasa kisukari? Tukae tuzungumze basi.
Tena mimi nimekwambia mwisho wa mapenzi mimi na wewe leo. Sawa?
Sasa usinifokee hivyo mbele ya majirani. Wanakaa wanakusikia.
Tena wasikie na naongeza sauti. Msikie nyinyi majirani huko nje. Namfukuza huyu mwanaume asiokuwa na akili huyu.
Lakini kosa langu nini mimi jamani? Mimi nimekaa nimekufumania mwenye kwa macho yangu mawili.
Umenifumania gesti au wapi?
Azalani ile inaitwa mbele ya mwanao kweli?
Sasa hadharani ulinikuta nafanya nini? Ngoja nikwambie sasa.
Wewe humu ndani ni bora mwanaume kwa sababu haununi kitu chochote. Umeme hujui, maji ulipii, mimi mwenyewe ndio kila kitu, chakula kila kitu. Kwanza unaninyanyasia wanangu. Hawana raha ya kuishi humu ndani. Umenielewa? Toka niishi vizuri na watoto wangu.
Mimi stoki, mimi niko hapa hapa. Mimi naondoka vipi mama lakini jamani?
Kwenda! Unalilia nini sasa?
Wapi bwana? Mapenzi na masendo hizo gharama zake kidogo hizo.
Toka, toka.
Asante.
Fanyaje? Afie mbele huko.
Mungu atakujalia lakini utalipiwa na Mungu. Mimi kuna vitu nilikuwa nakupa vingine.
Hayo ni maneno tu hayo.
Asante bwana.
Dua la kuku ila.
Asante mama, mimi nilikuwepo lakini utanikumbuka.
Nikukumbuke kwa nini wewe? Jione kwanza minywele ile.
Lini unanipeleka nyumbani? Sisemi hivyo kama nakufosi, hapana. Ila kwa sababu tushakuwa kwenye mahusiano, unatakiwa unipeleke ili wanijue, nitambue mimi na wewe tuko vipi. Au wewe unasemaje?
Ni wazo zuri, ni wazo zuri mke wangu, si baya. Lakini unajua hivi vitu vinahitaji process, vinahitaji procedure zote zifuatwe. Na mimi naona itakuwa vizuri sana endapo tutaandaa nikatoe taarifa, tuandae kama sherehe au ni nini, ili waweze kujua kuwa kuna ujio unakuja wa utambulisho. Kwa hiyo sio vitu vya kufanyia haraka.
Sasa lini na wakati gani? Kila siku unasema hivyo hivyo na siku zinazidi kwenda.
Ni kweli muda mrefu, lakini si unajua changamoto ni nyingi mke wangu, utafutaji wa riziki, mambo yamekuwa mengi mengi, lakini labda tu nikuahidi, soon as possible nitalifanyia kazi.
Kweli nitafurahi, fanya hivyo basi.
Kweli kabisa kabisa. Usijali mke wangu, nakupenda.
Nami nakupenda.
Jamani, mama na kaka, swala langu mimi la kuoa liko pale pale. Na napenda mfahamu hilo. Ila kwa sasa hivi limekuja kwa taswira nyingine. Kaka, unaniangalia kwa makini, unataka nikosee uanze mambo yako. Tupo kikaoni, kuwa serious. Na nimebadilisha mfumo mzima na mlolongo mzima wa ndoa yangu ambayo nataka niende kuifunga. Unajua niliona si vyema mimi kukurupuka kwenda kuoa bila kufahamiana. Kwa nataka nimlete mpenzi wangu hapa, mama umfahamu mpenzi wangu na yeye akufahamu. Kaka umfahamu mpenzi wangu na yeye akufahamu pia. Kwa maana hiyo tufahamiane. Na hili swala jamani naomba lisipingwe, kwa sababu hata wewe mama uliwahi kumleta hapa baba Jux yule dingi mtoto, hakuna aliyekupinga, wote tulikubaliana na hali. Kwa naomba na mimi wazo langu jamani liheshimiwe.
Naomba nikuulize. Kwa maana humu ndani tunaishi kwa mashindano, si ndio?
Mama, ukisema tunaishi kwa mashindano unakosea, ila nakumbusha kwa sababu wahenga wanasema ya kale ni dhahabu, ya nyuma hayanuki mama. Kwa hiyo nakumbusha ili tuendelee kukumbushana, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema tukumbushane palipo sahau. Kwa lengo ni kukumbushana.
Labda mimi niseme kitu kimoja mama. Kama kijana ameamua kutafuta mwenzie, hili swala lipo muda mrefu na wote tunalijua. Haina haja ya kuendelea kumpinga kwa sababu lina faida kubwa. Pindi kijana atakapokuwa na mwenzake kichwa kitapoa. Hata hizi kelele za kusema nyumba iuzwe, sijui kodi, sijui kitu gani, zitaisha mama. Kwa sababu mfano maybe mimi, trust me I believe, mimi nilikuwa na ndoto za kwenda South Africa. Complain nataka nyumba iuzwe, niende zangu South Africa. Nikifika South Africa nimepata hela yangu hapa, tumepiga mgao. Nikifika kule kuna mademu fulani kule wanaitwa warangirangi, mama ni wazuri. Yaani mama wana nywele mpaka hapa. Watoto wa kirangirangi hao. Sio warangi hao wa Singida, warangirangi wa South Africa wamechanganyika mkaburu na nani wenyewe wa pale Wasafa. Sio, unanielewa mama? So kitu cha kukifanya mimi ni kuombe kwa hekima zako na busara, usimpinge huyu mtoto. Hii nyumba iwe na furaha mama. Haina haja ya kila siku sisi kukimbizana. Nani kalawali? Nani kalawali? Nani mtoto kalalia wali? Miko hivi fujo. Tunaonekana nonsense.
Tunaonekana hatuna program za maisha, lakini end of the day tukiweka vizuri system za maisha yetu, tuna believe, tuna pretend maisha yanakuwa vizuri. I swear.
Mimi niko pamoja na nyinyi. Silipingi na sitolipinga. Mnaelewa? Muwe huru. Yaani niko razi. Mwanangu niletee mkwe wangu, nimuone, nifurahi, najua nitaishi naye vizuri tu humo ndani, atafurahisha nyumba. Mimi nikienda kwenye biashara naye naenda naye namchangamsha. Umenielewa mwanangu? Najua nyumba itakuwa na amani zote. Ila nataka niwaambie kitu kimoja. Nimempata baba yenu mwingine. Naenda naye vizuri. Sio kusema eti ni mtoto, sijui kifupi, sijui kina kitumbo, sijui kimkweche, sijui nani. No, huyu ni mwingine, mtafurahi. Tena mtampa heshima zote. Sawa nangu?
Mimi namjua, lakini kwa sababu heshima lazima aletwe nyumbani kuja kutambulishwa na wengine nao wamfahamu.
Ndio.
Mimi mama, sitaki kupingana na wewe katika maamuzi yako, kwa sababu nyumba yetu itakuwa ni nyumba ya garden love, nyumba ya mapenzi, shamba la mapenzi. End of the day mdogo wangu ameoa, mama nayo uko na mtu mzima mwenzako, mnatumbuana tumbuana chunusi, hali kadhalika na mimi nimeenda nimeokota danga langu linakuja kunidanga hapa. Asubuhi tunapishana na vitauro hapa, we mama una kitauro chako unachota maji, mdogo wangu naye mkewe huko anachota maji, yani humu kutakuwa chechemwe chechemwe oyae, pata changamka. Usiku tunaombana ombana tu, wana shwari shwari, kama tunakuja na mkongo tunapiga, yani panakuwa raha mama kilemba. Mimi naona limepita.
Mi kubwa zaidi nafurahia tu swala langu la ndoa. Unajua kaka, wewe unafahamu. Mimi nilikuwa naenda chooni kule nachelewa kutoka kwa sababu ya kudeki deki vyoo hivi. Kwa hiyo akija mke wangu mambo ya kudeki chooni nitakuwa nawahi kutoka bafuni, mke wangu atadeki tu yeye.
Yeah, basi ni kitu kizuri. Mimi naona sasa nyumba yetu
Huyu hapa mnayemwona mbele ndo baba yenu. Niliwaambia nitawaleteni baba yenu sasa hivi, mtamkubali wenye, sio kama yule wa mwanzo. Yule sijui kifupi, sijui kinini nini, hapana. Yule mwenyewe mnamuona bonge la mtu. Hapana masiara. Heshima isimame kwenye mkondo wake. Atachokiongea mumsikilize, hamna mabishano. Jamani, mkimbishia mtapigwa. Tofauti na yule mlikuwa mnamchezea yule. Na wataarifu nyinyi, utundu wenu wote uishie hapo. Mnaelewa? Hawa ndo wanangu. Yule anaitwa Kipupwe, yule Kasambaa.
Yep.
Unajua jamani, vitu vingine tunakaaga kimya, tunavumilia, lakini vinazidi kusema ukweli. Huyu baharia mimi namjua. Huyu ni omboi tu hapa hapa mtaani.
Eh bwana, hebu sikiliza. Unapozungumza sasa hivi jua kabisa unazungumza na baba yako. Kipindi tunakutana kutana huko mtaani unaniona unaniita sijui homeboy, not now. Kipindi kile nilikuwa natafuta visa, visa nimepata, nimegonga passport, alright? Nikapewa tiketi, sasa hivi niko Mama Land, mji mkuu Stockholm. Now ni moja katika familia hii. Tena ni kichwa, father, headquarter.
Bwana.
Niko juu kabisa chini yenu. Kwa mnatakiwa mnisikilize. Mambo ya uni uni ya kukutana mtaani huko. Sasa hivi niko another position.
Oi, unasikia mwanangu? Labda mimi nikuulize kidogo maana.
Kelele mbwa wewe. Mimi nazungumza na unazungumza. Una haki gani ya kuzungumza mbele yangu? Eh? Eti mke wangu. Una haki gani ya kuzungumza mbele yangu wewe? Mimi nachokitaka tuishi family vacation. Family matters. Unaelewa? Family ambayo tunaishi kwa amani na upendo, sharing peace and joy. Twendeni kimikakati, lazima ajulikane baba nani, mtoto nani. Heshima. Hiki ndio kitu ambacho kinatakiwa sehemu yoyote. Bila heshima haiwezi kukaa sawa. Sasa niwapangie mikakati labda. Mke wangu, you sending me good, alright? Pange mikakati. Kuna masuala mazima ya kuendesha siku ya ndani ya nyumba. Kuna chakula. Nataka sasa hivi kama baba yenu nipo sasa, kichwa cha familia, tutakuwa tunakunywa chai saa 2 kamili. Sio saa 2 bado umelala mtoto wa kiume. Hiyo haijalishi, haitakiwi kabisa katika hii nyumba. Saa 7 mchana tutakula chakula. Saa 2 kamili wote tunakaa kwa pamoja tunakula. Sio mimi niekewe chakula na wewe uwekewe chakula. Wewe nani katika familia?
Bwana mwanangu, kweli wewe una njaa mshikaji wangu. Yaani unaonyesha kabisa una mapenzi.
Mimi sio baharia, ni baba yako. Mbwa mtita wewe. Baba yako. Natembea na mama yako.
Da, mwanangu, Umeingia leo hapa nyumbani, hujapata nafasi hata siku moja ya kulala ndani, hujui chumba cha bi mkubwa kipoje, ndio umeingia sasa hivi tunatandika mkeka, unaanza kuleta pronoun za masuala ya kula. Hizo ni njaa mwanangu. Wewe umefuata kula hapa. Mama, mimi kila siku nakwambia angalia aina ya wapenzi wako. Huyu ni viwa vijeshi. Huyu amefuata kuja kula mali za mzee kwa sababu gani? Yeye anaanza kupanga sheria kwamba oh, kula saa 2, sio mimi nasema hivi, kula hivi, kula hivi. Unajua chakula kinapatikana wapi? Who are you by the way? Sikia nikwambie baharia.
You want know me, nigga? Mke wangu, time makanga belt. Time is over. We nini? Traffic. Traffic hivi nini?
Samahani baba.
Zamani kati sasa hivi.
Samahani baba. Tuna discuss kidogo.
Nini?
Umesema unamjua?
Bwana mimi namjua bwana, si tuko naye tu hapa hapa mtaani bwana, nakaa mtaa wakati.
Huyu njaa ndo maana anazungumzia msosi.
Wewe jitu hata ndani alijengea, naanza kupanga huyu anani, huyu kafuata kula. Ana maajabu.
Kikao kimeisha.
Eh?
Mama shazungumza na baba alishazungumza. Nyanyuka tena. Nyanyuka, nyanyuka, toka toka.
Eh?
Toa mkeka huo. Toa, leta, leta kofia.
Bwana ubaharia.
Toa mkeka. Toa. Saa 7 mchana.
Bwana ubaharia njaa.
Unacheka nini? Unacheka nini?
Ubaharia na njaa.
Unacheka nini? Mke wangu. Twenda, twenda. Twenda. Okota kitambaa. Okota kitambaa. Hawa watanyooka, usijali. Watanyooka.
Utaijua hii.
Nimeingia baba kamanda.
Hey, lazima ushtuke.
Ha!
Lazima ushtuke na ukitembea lazima utaona haya, lazima uangalie chini.
Sijastuka kwa ajili hiyo. Mimi make nashangaa, naangalia hivi mbele ghafla, naona kitu kifupi, nikajua kibwengo.
Mimi wewe. Ah, lazima uniite kibwengo. Wewe si umekaa sehemu nzuri? Ulichonifanyia wewe sasa hivi kama watu wa boda boda wewe. Mimi mgeni naenda kupaki pale wananifanyia fitina, wanakaa wao sasa wapige bao. Sasa wewe umekaa wewe pale juu sasa.
Wenyewe wanakwambia baniani mbaya kiatu chake dawa. Unajua ulipokuwepo kweli ni sehemu mbaya. Nimekutoa ili ukae sehemu nzuri, mimi niendelee pale. Kwa sababu mimi ni mkubwa, wewe mdogo sana, bado unatafuta maisha, kijana. Kwa nini unataka kufa haraka?
Sasa mimi nikuangalie wewe baba, niulize swali moja. Wewe umeongea mengi, umesema oh yule mama ana ukimwi. Sasa kama mama ana ukimwi mbona umekaa wewe pale?
Sasa kufa na ukimwi, si unakufa kiume? Sisi wakulima tushapitia mashambani, tunajua kulima bwana. Unakufa kiume, unakufa na sifa. Alafu ngoja nikwambie kitu. Yule mwanamke tangu mwaka 1992, yuko darasa la 7, mimi niko la 4, namfukuzia. Naandika vibarua vile, anakwenda kusomea chooni enzi hizo, narusha vijio juu ya bati, ndendele, anatoka. Ulikuwepo?
Kwa sasa hivi unanenepa, unanawili.
Wewe unaonaje sasa hivi nilivyo eh?
Ah, kipindi cha nyuma ulikuwa huko hivyo. Sasa hivi umenenepa sasa.
Umeona? Tofauti nilivyokuwa nyuma, sasa hivi niko vizuri. Sasa haya maanjumati mapokopoko manjali maskorodi nyumwe.
Alhamdulillah, mimi nakuombea dua tu, lakini ulichonifanyia umenifanyia kitu kibaya.
Kikulacho kumbe kinguoni mwako.
Asante sana ndugu yangu.
Na vipi sasa hivi mwili unakuja kuja?
Ah, unakuja.
Umeona?
Kwa sababu mtu mwenzako anapopata wewe msifie. Mwili unakuja.
Sawa sawa. Asante bwana.
Lakini ulichokifanya sio poa.
Haya. Sio poa.
Mungu atalipa.
Kwa nini unaongeongea? Kwa nini usichore kwenye nyumba huku?
Ah, Mungu atalipa. Mimi nakuombea dua lakini Mungu atalipa ulichonifanyia mimi.
Haya, chencha nakurudishia.
Asante babangu bwana.
Haya haya mwanangu.
Na kweli unanenepa sasa hivi.
Nanenepa bwana.
Umetokea huko eh?
Raha ya roho huko huko nimetokea huko.
Asante baba.
Haya. Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Kikulacho kumbe kinguoni mwako. Aya la la wanakula naye wanega naye wana kele lele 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 lele. Chibonge. Chibonge misosi ya baba. Sasa mdogo wangu Skola, unajua tangu niambie kipindi kile kwamba una mchumba nataka aje kujitambulisha, nimekaa nikisubiri, kila nikikupigia simu angalau utanipa tena taarifa nyingine, hakuna. Nikasema haiwezekani, ngoja niinue mguu wangu nije huku moja kwa moja nije kusikilizia sikilizia. Wakati mwingine nakuja tu nasalimia salimia hapa pia, hakuna kitu chochote ambacho unaniambia. Na mimi lengo langu kubwa, huyu bwana atoe mahali, kuna baadhi ya biashara zangu nikiongezea pale kamsingi kata tuendeshe hata sisi katika familia. Kwa nini sisi tukae vivi? Na nyinyi watoto wa kike unajua wakati mwingine mnakuwa kama mtaji, na wewe mdogo wangu umejilinda mpaka sasa hivi. Na ni mtaji tosha kabisa. Yani kuna hela fulani kila nikiangalia kabisa naona kama nina nyumba vile mjini.
Kaka, mchumba yupo. Ila tunachotakiwa sisi kuvuta subira tu.
Subira tunavuta vipi aieleweshi? Tunavuta subira huku tunaona na steam zake kweli kuna kitu kinakuja.
Kwa sababu yuko tayari kwa kila kitu. Alafu tukienda haraka haraka hivyo atatuona sisi kama tuna shida, tunaziki hizo pesa. Kwa hiyo ningeomba kakaangu tuvumilie tu kidogo, atakuja.
Mimi hapa nachotaka kujua yeye anasemaje. Unajua kama yuko radhi tayari kuja kuoa, kuna zile bakshishi zile perfume ambazo zinaonyesha kabisa wazi huyu kweli ni muoaji. Ye anasemaje kiuhakika, kiuhalisia? Je, yuko tayari haswa?
Ah, yeye yuko tayari. Yuko tayari, hakuna tatizo lolote. Ila na wale ndugu zetu si unajua kidogo wana pesa, hela wanazo.
Basi mimi cha kukushauri Skola, huyo bwana kama anakuja please naomba sasa hivi kwanza ukae naye mbali. Unajua ukikaa naye karibu hata ile thamani yako inashuka. Usijaribu kukutana naye kwa design yoyote. Kama mnaongea muongee tu kwa simu, kama mnataka kukutana ni kwa umbali fulani hivi, yani kama kuna ukuta umepigwa hivi, sawa? Kwa sababu mimi nataka uuze wewe kwa bei ghali, lakini kama unakutana naye kila siku bei yako inashuka. Huwezi kumuuzia mtu gari kwanza kabla hajatoa, anamwambia endesha endesha mwezi mzima ulione jinsi lilivyo. Unafikiri atatoa bei ile ile?
Kwa hiyo kaka akitaka hata kuniona mara moja tu.
Sasa mnaonana vipi? Huwezi kwenda kuchukua sabuni pale ipo kwenye karatasi lako useme ngoja nikaitest kwanza nioge afu nije nitoe hela. Hakuna hiyo.
Basi sawa kakaangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Basi msio mnaonana onana. Uwe booking hivyo hivyo sasa.
Kipupwe. Ndugu yangu.
Ah.
Mwanangu.
Bwana Jux.
Naam.
Naona nikikuita Jux jina linakuwa chungu.
Tunamshukuru Allah kwa kweli.
Sawa sawa.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kikubwa sana, alhamdulillahi rabbil alamin. Nilikuwa nakutafuta ndugu yangu, nikasema nitakupata vipi? Wanasema wahenga, mkaa bure sio sawa sawa na mtembea bure.
Ni kweli kwa sababu hata katika imani zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba mguu wa kutoka mtume kauombea. Wewe uone zamani ulikuwa ukitoka tu njiani unaokota hela shilingi 50, ukikosa shilingi 50 ukipita katika makungu unaokota makungu yale, si umeelewa? Hadi tukawa tunaimba doli doli Samuela.
Unanikumbusha utoto wewe bwana, acha. Kwa hiyo mimi nimeombewa na mimi mzaa tumbo langu nimebarikiwa.
Kabisa. Umebarikiwa kuliko wanaume wote.
Sawa sawa. Sasa jambo la msingi, tusipoteze muda, hapa ni njiani. Nilikuwa nikutafute ndugu yangu, sasa hivi mimi maisha yangu baba yamekuwa magumu mno tangia niachane na mama yako. Hilo ni ukweli kabisa. Na kama unavyojua mimi hadi mke wangu nyumbani nimemfukuza kwa sababu ya bi mkubwa wako. Unanielewa ndugu yangu? Mimi sasa hivi kipindi kile natumia napata mapesa mengi kwa bi mkubwa wako. Nikawa na jeuri mwanangu, sikufichi. Nilienda mpaka ofisini kwenye ajira yangu kule nikamtukana mpaka bosi wangu.
Heyo.
Bosi mwanaume ndugu yangu, nikamwambia wewe mtoto wa kike tu wewe.
Hey, mwanamume muita mtoto wa kike?
Ndugu yangu, sasa wewe ungekubali wewe uitwe mtoto wa kike mwanaume?
Jeuri ya hela hiyo.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu? Mimi naomba unisaidie. Chonde chonde kumoyo kumtima babangu. Naomba kama itawezekana mimi nirudi pale nyumbani, nirudiane na mzazi wako. Ikiwezekana na mimi napiga mpunga kitenesi kama zamani.
Sasa bwana, hapo kuna mesali moja ilikuwa inasema siku ya kufa nyani hali walimkavu.
Hii. Awe, acha. So hiyo. Ile ni kufa kwa nyani miti uteleza kwa shule yangu, lakini
Huyo ambaye hali walimkavu ni bandu bandu.
mgaga na upwa hali wali mkavu.
Hii ni mgaga na upwa.
Yes.
Ndio hali walimkavu. Sasa tuseme wewe ni yupi? Ni nyani au ni mgaga na upwa? Ili nije kwenye point.
Kwa muonekano wangu, ni nyani mimi.
Ni nyani. Sasa siku ambayo anakufa nyani ndio tumesema miti inateleza.
Si ndio?
Miti ishateleza baba. Kwa sababu pale nyumbani bi mkubwa yule jamaa yako ambaye tulimfumania kule ndo anakaa na bi mkubwa home.
Ha. Sasa wewe unakubali vipi yule awe baba yenu jamani?
Sasa nitakataa vipi? Mesali kila siku mimi nakwambia aliyopendwa na mama ndio baba huyo.
Sawa.
Sasa mimi nitambishia bi mkubwa nimwambie kwamba huyu hapa hafai, mrefu, chukua huyu mfupi. Najua mimi. Najua yupi mwenyewe anamfaa. Kwa sababu ukiniambia kwamba wewe una mapenzi na mama yangu ni uongo. Kwa umri wa bi mkubwa, mimi mwenyewe si kijana kama mtoto wa downtown mjini najua.
Sawa, inawezekana.
Yani mimi najua kwamba wewe ni Mario. Wewe ni mtu wa Kitonga, yani unateleza ra. Yani mtu ambaye unapenda kuslide, kulelewa kwa lugha rahisi kwamba ni vijana ambao wanapenda kulelewa. Utaanza kuona mionekano yao. Wengine wanachora chora matatu, wengine wanaweka eka wanasuka suka kama wewe, vizibao jua kali, nguo mbili mbili, tozi, wewe tozi. Mimi nikaongea na bi mkubwa.
Na.
Nikaongea na familia pale nyumbani.
Wewe tukuchukue uwe kama sehemu ya familia, kwa sababu ishi ya msingi ni kula. Chakula pale nyumbani kipo, hizo laka mbili nayo unakula fresh. Lakini ukitaka kuleta wivu, sio kumletea complain, sio kwa nini kaleta mwanaume mwingine, unaula wachuya kwa uvivu wa kuchagua.
Ni kweli mimi hilo nimeelewa. Jambo kubwa ndugu yangu kweli unisaidie. Kama wanavyosema njaa ndo kila kitu. Njaa ina uzito ndugu yangu kuliko pantoni. Kwa hiyo naomba unisaidie mimi nirudi pale nyumbani. Umeelewa? Inafikia hatua ndugu yangu huwezi kuamini mimi sijala tangia jana. Sijala tangia jana mimi nafikia hatua sasa hivi nikienda sehemu za kujistiri zile mimi natoa upepo tu bwana. Si hamna kitu.
Sasa kama ungekuwa China wewe, ungechukuliwa ungepelekwa kwenye car wash. Yaani China ukisema kwamba upepo ni gesi. Ukisema kwamba tumbo langu lina gesi, unachukuliwa unawekwa katika car wash, wanakuna kidude unawekewa. Kile kidude wanakuwekea katika pua hapa. Wanaikamua hiyo gesi wanaitia katika mitungi ile ya kupikia. Gesi nyingine wanaziweka katika maoxygen ya kupumulia hospitali. Ni biashara wewe.
Ndio maana wakazi wa Mtwara nikipita uwaga wananitizama.
Ni mradi. Kule sikuna Wachina si ndio wana miradi hiyo, si ndio wana invest wao. Wewe ni mradi. Yaani ukijijua una gesi ni mradi.
Usiongee kubwa hilo, sauti kubwa. Kausha. Hiyo ni kesh tutakaa.
Sasa hilo baadaye mambo yetu akishakaa vizuri tutajua sisi tunalipangaje.
Basi wewe ni stili ndugu yangu.
Hebu twende tukatembee tembee nikakupiga sehemu kuna utumbo wa jelo na chips za jelo.
Utumbo. Ah, nakula siku hizi.
Hiyo nitakupa ofa bwana.
Bwana sina maisha. Yaani sasa hivi unavyoniona? Ah, sina maisha.
Umeisha ghafla.
Nimekonda eh?
Ah, vibaya mno kama mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Zimebaki rasta.
Da. Yaani usiposhangaa ya Musa utayaona ya Firauni.
Unamaanisha nini?
Yaani Kasambala mchuma nataka kumuoa ndo huyu.
Si ndo katuleta tumjue.
Ni kweli baba, huyu ndo mpenzi wangu.
Acha kukenua kenua. Nauliza niko serious hapa. Naongea na wewe unacheka. Unacheka nini? Umezunguruka huko mtaani huja unaona vichenchede vichenchede unakuja kumchukua huyu. Huyu ni mdogo wangu mimi. One blood toka mtoke, baba mmoja mama mmoja. Sasa wewe hujaona wanawake unakuja kumchukua. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi ni baba yako. Huyu ni shangazi yako tayari. Hivi kweli? Kweli inakuja inaingia akilini?
Yaani hii ni aibu kubwa sana.
Huyu akaolewe na Kasambala. Mtu na shangazi yake waoane. Mimi nipo. Skola.
Ne?
Nyanyuka nenda nyumbani.
Kaka, ungetupa muda kidogo wa kutusikiliza.
Nyanyuka nenda nyumbani. Do you know I'm your brother? I am bad boy. Nyanyuka nenda nyumbani.
Baba, tulizungumze hili.
Skola.
Kaka, nyanyuka.
Nikurukie kichwa. Nyanyuka ondoka. Sepa. Si unajua vichwa vyangu napiga moja na kuvunja hadi na mti huo.
Sasa mbaya twende.
Au hamna kwenda. Ondoka.
Wewe mnatia aibu nyi watu.
Aibu kubwa hii.
No.
Eti mtu na shangazi yake.
Mjomba, mimi nimekuja nina shida kubwa tu.
Ndio.
Unajua mjomba, sasa hivi mimi umri unaenda. Umri unaenda na kukaa mwenyewe mwenyewe hivi siwezi kwa sasa hivi, kwa sababu pale mtaani vijana wadogo tu wameoa, Sefu ameoa, Jamali ameoa. Sasa nikaona ukubwa wangu mimi uko wapi? Ikiwa mimi kama mkubwa ikabidi ndio nionyeshe mfano pale mtaani. Sasa nikakubaliana na mwenzangu nikasema kwa nini nisikoe, na mwenyewe akakubali kwamba nimuoe. Sasa ili swala nilipomwasilishia mama kuwa mama anataka kumuoa Skola, mama amekataa kabisa yani. Hadi nikashindwa kuelewa nini tatizo, na nikajaribu kumnyenga-nyenga kwa kila njia, amekataa. Na mimi kama unavyojua mjomba, nampenda kweli yule mwanamke. Na ni mwanamke wa ndoto zangu. Unajua kukaa na mwanamke ambaye umpendi mjomba, ndoa haitadumu. Ndio maana ndoa nyingi za sasa hivi zinakuwa na changamoto kwa sababu wanaoana kama fashion show, sio kwa mapenzi ya dhati. Sasa nimekuja kwako mjomba wangu, nilikuwa naomba tu nisaidie katika elimu. Mimi nampenda sana yule mwanamke na nataka nimuoe awe mke wangu.
Kasamba, yani kama umefikia hatua kama hiyo, basi niseme hongera. Na ningekuwa niko shuleni Kwenye daftari lako ningeandika very good. Yani vema. Ni jambo kubwa sana kwa sababu kama umefikiria swala la kuoa ni sawa, kwa sababu wewe hapo umekuwa ni mtu mzima saizi. Nikikuona kabisa tunavyotembea nasema yeah, this is gentleman. Unapofikia hatua kwa kwanza unaweka mazingira mazuri wewe na nyumbani, kwa sababu umri wako ulipofikia hapo ni kugombana nyumbani kila siku, utakuwa unagombana kila siku. Sasa unaepusha masuala ya kugombana pale nyumbani, maana mwana kijiko kimeenda wapi? Nani kaiba kijiko? Kasambara. Wewe mwiko si umepotea wapi? Kasambara. Amekomba mboga hata paka unasikia Kasambara. Umeona? Kwa unakuwa umepunguza vitu fulani fulani pale nyumbani kugombana, kwa unakuwa na maisha yako pale, unafika tu kusalimia. Shikamoo mama, ukinigota kama mimi mjomba, shikamoo mjomba, maisha yanaendelea. Unapokuwa unakaa pale ni tatizo. Sasa kama umefikiria hilo jambo, mimi niko tayari kabisa kukusaidia, na unajua mimi ni neno moja tu, kwa kifupi nasema simu moja, nimemaliza. Ila unampenda kweli Skola?
Yaani mimi kiukweli nampenda, ndio maana tumefikia stage ya kutaka kuoana.
Kabisa kabisa.
Ehe.
Basi mimi hilo swala ni dogo sana kwangu, yaani ni sawa sawa, yaani ni sawa sawa uko unafanya kazi Ikulu, alafu uko yaani wewe ni mlinzi Ikulu, alafu ukaogopa kumpiga mtu ngumi, ni uzembe. Yaani unakuwa una uhakika chochote unachotaka kukifanya, una uhakika nacho. Na kuhusu mama yako anavyokuwa na sita sita mara anakukatalia, hiyo ni moja kwenye mapenzi, ni kawaida, kwa sababu siku zote wazazi wanakuwa wanafikiria vingine na mtoto anafikiria vingine. Hao maisha yaishapita. Kumwambia eti oh, usimuoe fulani, muoe huyu. What do you say? Mapenzi ni kama milima, Ina mabonde, Maporomoko na mipandisho. Maji kujaa, maji kupwaa. Nikisema hivyo simaanishi kwamba milima ya Kilimanjaro au jamba la Mfipa. No. Nazungumzia misukosuko, yani leo hapa, kesho hivi, huyu amesema hiki, huyu amesema hivi, ilimradi tu mambo yaende sawa. Lakini mimi nakisha niweka kitu hiki. Mimi na uchungu na wanangu. Yaani nikikuona wewe naona kama mwanangu kabisa, yani wa kumzaa napata uchungu. Unapopata shida mimi napata uchungu mwanangu. Yaani nasikia kitu kinauma hapa. Kwa mimi nahakikisha mambo yataenda sawa. Kama unavyojua mimi dada yangu nikiongea neno hili lazima anyoke. Hata kama leo mna mpango wa kula nyama, nikisema oh dada, leo makande, hamli nyama.
Ndio maana mimi nikaja kukuwasilishia kwa sababu najua mjomba mama afurukuti. Yaani wewe ungekuwa upande umezaliwa mwanamke ungekuwa ni shoga yako, ila kwa sababu ni mjomba ndio hivyo ushakuwa mama. Lakini kwa upande mwingine wewe ni mama.
Kwa hiyo mjomba wewe usijali. Kuwa na amani.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana mjomba.
Hilo usijali.
Basi mimi nikuache bwana.
Wewe nenda. Nimemaliza hilo.
Umo upo umo? Ehe. Wewe Skola. Skola. Njoo. Pumbavu wewe. Mwana Isaya usiokuwa na akili. Wewe akili zako ziko timamu wewe?
Kivipi?
Hujaona watu wa kutafuta wa kuoa huko wanakuja kuolewa pale katika familia yangu? Wewe si ni moja ya familia yangu wewe?
Familia yako ile, uwe pale umezaa wewe.
Ngoja nikwambie. Pale katika ile familia, yule mwanamke ni mke wangu mimi, na wale watoto ni watoto wangu mimi, wananiita baba. Wewe wanakuita shangazi. Hivi wewe kweli uolewe na mwanao? Uone kama hiyo ni dharau hiyo? Uone kama hiyo nini wanasema hii nini? Lazi, eh? Lana.
Nisikilize nikwambie, mimi Kasambala nampenda. Umeelewa? Kuolewa na Kasambala kupo pale pale. Mimi ndio sitaki kujua umezaa hujazaa, mimi sitaki kujielewa. Mimi Kasambala nampenda na ndoa iko pale pale.
Umekuwa sasa. Unajua wembe wa 100 wa 200 unaujua sasa. Si ndio eh? Ngoja mimi ndo mwenye idhini ya kusema kwamba uolewe au usiolewe. Mimi wewe wale ni baba yao. Mfano mtoto akizaliwa pale. Sikia. Wewe atakuita nani? Si shangazi? Eh?
Huyo wa kwako utakuwa umezaa wewe. Ila Kasambala wewe hujamzaa.
Eh.
Ehe.
Ndio sasa hiyo sasa hapo tunavunja miiko na maadili na desturi ya Mtanzania, pumbavu wewe. Sasa sikia, pale uolewe.
Sasa tutaona. Uchukue barua, usichukue barua, mimi ndoa iko pale pale. Kasambala nampenda na tutaoana kama kawaida. Umenielewa?
Sasa mimi ndo nakwambia, hakuna ndoa na sipokei mahali yoyote, pumbavu mjinga.
Sasa tutaona kama yeye ndio muolewaji, tutaona kama ndoa ifanyike.
Sasa tutaona nani mkubwa katika familia, mbwa lemba kabi mkola, tutacheka.
Utajua mwenyewe, mimi naolewa kama kawaida.
Lala.
Muone vile kichwa kile.
Wafanya bahati. Kutana naye saizi. Maana kichwa kilikuwa kinaniuma. Kwa jana simu yako nimekupigia. Inaita upokei.
Yaani dada yangu, kitendo cha kupiga wewe simu nilikuwa ina maana na tunavyokutana kama hivi nakuwa na furahi. Sababu lazima nifikishe ujumbe kwako. Nikiwa kama mdogo wako, nikiwa kama kaka yako, nikiwa kama ndugu wa damu. Mwanangu Kasambala amekuja pale nyumbani. Kaniambia mjomba, anko, nina neno. Nikamwambia neno gani? Oh, unajua mjomba, maisha yanavyozidi kwenda. Nikamwambia no, ongea nyoka straight. Move. Yaani nyoka usikike. Ah, basi sawa mjomba, mimi nimeona umri huu ulipofika, mimi saizi natakiwa nioe. Ah. Nikamwambia da, hey, yes, this is good. Lakini tatizo liko kwa mama. Mama anatia ugumu mimi kumuoa Skola. Hii. Nikamwambia ah, jamani, sasa mamako anatia ugumu vipi? Mtoto umefikia umri wa kuoa, unatakiwa uoe. Unapokaa nyumbani pale unakuwa mtu mzima, ndio maana mnagombana kila siku. Na watoto wakubwa kama wale wanafikia hatua ya kuoa inakuwa vizuri. Tatizo lingine linakuwa alipo pale, mara oh, kanibia kitenge leo mwanangu mimi leo jamani kakomba mboga, matatizo kama hayo. Alafu vijana wengi kama ukijua dadangu, kwa kipindi hiki ndoa zao zinaishia bafuni. Bafuni akienda kuoga kamaliza. Smartphone hizi zinawadanganya. Wanamaliza. Wanashusha bendera, wanapandisha bendera, wanashusha bendera, wanapandisha bendera. Kwa ukifikia mtoto wa kiume anataka kuoa, inatakiwa ushukuru Mungu, mwache aoe. Vijana wengi wazembe sasa, oi, wanatapatapa tu. Sasa mimi nilikuwa nakuomba kama mdogo wako, kama kaka yako, kama damu yangu, yani kutoka wewe ndio mimi, hakuna ndugu mwingine, tuko wawili. Fanya hivyo mtoto aoe.
Umemaliza? Au umeweka kituo? Maana wewe kwa kuongea siwezi kukuelewa. Nisikize nikwambie. Yule ni mtoto wa kiume.
Ndio?
Sawa, swala la ndoa kwake ni kawaida. Anaweza akaoa hata 10, simkatazi. Ila kwa nini mimi hili nalikataza? Yule mwanaume wangu, yule ambaye nakaa naye pale shemeji yako.
Ndio.
Yule mwanamke ambaye anataka kumuoa yeye, mtu na mdogo wake.
We usiniambie.
Kwa hiyo akaamua wifi yangu mimi. Alafu watoto wakizaliwa mimi wale watoto nawahitaje? Wale watoto wa wifi yangu na mimi nitamhitaji na yeye anaenda kumuoa mwanangu. Wewe uone kama ni kitu kimoja hapo kinatendeka kichafu.
We unataka kuniambia Skola na mume wako ni mtu na ndugu kabisa?
Wewe ulikuwa ulijui hilo?
Ndio Kasambala anataka kuoa?
Ndio hivyo nakuuliza swali. Kwa maana wamekuwa Waarabu. Maana Waarabu ndio kawaida yao hiyo. Haoni vya ajabu.
Kwa hilo swala dada yangu kweli uko sawa. Hebu ufanye umalize mwenyewe. Maana mwenyewe shanichanganya. Nishafika full stop. Hiyo ngumu.
Basi haya tutawasiliana baadaye.
Hiyo ngumu kumeza. Eti naenda.
Unaenda?
Wewe tulia, mimi kila kitu nitakiweka sawa. Unajua Dingi bwana, mimi naweza kusema kwamba toka umeniambia ukweli kwamba wewe sio Jux. Unajua mimi mbovu kwenye macho hivi.
Kweli.
Kwenye TV unajua wanafanya sana editing. Unaona kuna video zingine wanaambia huyo sio yeye kaeditiwa. Kwa mimi mtu akiniambia kitu mimi nakubali kwa sababu elimu kubwa sina. Toka nimeujua ukweli kuwa Jux sio wewe, umesema ukweli wewe ni mpweche, mimi nitakusaidia.
Yaani sasa hivi mtu akikuuliza yule Jux unaambia yule mbilikibo aliliame wale.
Yani trust me, nitakusaidia.
Huyu simpendi. Simpendi huyu. Huyu simpendi. I don't like him. Yaani simtaki, asiwepo.
Tuondoke. Ah, tuli. Faza, heshima yako kwanza.
Malaba kijana wangu mzima.
Jambo.
Mkubwa shikamoo.
Toka kibanga nazi mkubwa wewe, kibanga kampiga mkoloni.
Sawa.
Mzee bwana, dhumuni la kukuita hapa kuzungumza na wewe, kuna vitu ndugu yangu ameniomba, nikasema kabla ya kwenda kwa bi mkubwa lazima nianzie kwako. Nisije nikaonekana nimeingilia mamlaka yake ya kifamilia. Nianzie kwake, yeye ndo atanipa go ahead, kwa sababu yeye akilikubali likifika kwa bi mkubwa ni sawa sawa kumwaga povu kwenye marumaru, ni kuteleza tu.
Hakutakuwa na kipingamizi chochote.
Na sisi watoto.
Na huyu bwana mkubwa unayemwona machoni mwako hapa sio mgeni, ni mtu ambaye tayari mmeshafahamiana before used huko nyuma. Yaliyopita si ndwele, nataka kuwapatanisha, nijaribu nduru yangu. Naomba tu kama kuna uwezekano kilio chake huyu bwana anaomba aje akae pale nyumbani, lakini si kimapenzi, aje akae kama mtoto, kama mshikaji wangu. Nitakuwa nalala naye mimi geto. Yaani wewe utoe ridhaa yako tu kwamba huyu aje pale nyumbani kwa sababu kula kwake imekuwa shida. Tutakuja kumkosa huyu hapa mtaani. Akae tu pale, vyakula vikipikwa niwe nakula naye. Wewe na mapenzi na bi mkubwa nyinyi endeleeni. Ila huyu sasa asije kama baba, aje kama mtoto.
Labda na mimi nichangie kidogo.
Ndio.
Pia mtambue mimi ni yatima. Umeelewa? Kwa hiyo sasa jambo la msingi, kwanza sasa hivi bwana mkubwa, mimi hapa ninavyojiona ninakuwa yani nakuonea aibu, naona haya. Ni sawa sawa tu nimeenda ukweni afu mke wangu yupo, mimi nikamkonyeza mama mkwe. Ni jambo la aibu, yani naona haya kwa kweli machoni kwangu mimi. Kwa hiyo naomba samahani kaka mkubwa, nije pale nyumbani, sawa? Mimi hawa ni watoto wetu. Huyu na huyu, hawa ni watoto. Umeona? Kama hawa ni watoto, sisi ni wakubwa, tunatakiwa hawa tuwalee kwenye misingi. Mimi naomba nikae pale nirudi, nitakuwa kama mwanafamilia, kama mtoto tu, sio kimahusiano. Eti mwanangu, uko sawa?
Baba Sheikh.
Tension. Unajua ninapokuwa na hasira nakumbuka sana China wakati nachukua mafunzo yangu ya umasta. Kipupwe, una akili timamu au akili zako umeziokota jalalani, dampo, ukaziweka katika kichwa chako? Unajua wakati nakuja hapa nilifikiria utaniambia jambo la muhimu la msingi la kuleta maendeleo ya kifamilia, mamako anipe pesa nifanye biashara kubwa kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa nchi. Unakuja hapa unaniambia utumbo wa sisimizi ambao hauonekani, unalazimisha uonekane kwa macho ya watu. Unakuja kuniambia masuala huyu muuni huyu, mchimba chumvi huyu mwokota sisi. Unakuja kuletea taarifa zake. Bulicheka huyu unakuja kuletea taarifa zake. Fidodido. Mtu anashindwa kujiheshimu yeye na mwili wake, unafikiri ataheshimu nyumba? Ataheshimu familia yangu? Mimi ni baba yako. I'm your dad. So tell your mom I am bad boy. Nitakuja nikupige. Mimi ni kichwa cha familia, naongoza ile familia nzima. Sasa usitake kunishusha haiba yangu, heshima yangu. Mamako ananijua kama hajakupa stori yangu. Mimi nimekaa China miaka kadhaa, nakutana na kina Jet Li, nakutana na watu tofauti tofauti, kina Jack Chan. Mimi nakula chakula na Sammo Hung. Sijui umenielewa vizuri. Watu wanaenda kula wanarudi na mikoba, wanarudi na mabalo ya mitumba. Mimi sijarudi na vitu hivyo. Nimerudi na mkanda.
Mkanda uko wapi?
Tamfanya kitu kibaya
Anakuuliza mkanda uko wapi?
wajeshi nao ndani. Sasa angalieni. Msije mkaniambia tena utumbo wenu. Wewe tena nakuhakikishia nitakupasua kichwa hiki. Kama unavuta bangi nikipasua kichwa chako, stimu mji mzima, hichi kichwa chako nitakupasua. Mwambie mama yako umenifanyia ujinga sana. Tell your mom I am bad boy. All right.
Kaka mkubwa.
Nitakupasua.
Sawa.
Tell your mom I am bad boy.
Mwanangu, nimekaa sawa mimi.
Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Uko sawa
Upo sawa. Utarudi tu.
eh? Mwanangu eh? Wewe nivumilie baba.
Aya, basi sawa.
Haya basi.
Nani?
Mimi hapa mume wako. Hebu niachie kwanza. Niache kwanza. Piga makofi. Wewe hivi huyu mwanao kwa nini unamtuma anifanyie mimi mabaya?
Mwanangu yupi tena?
Kwa nini unamwagiza aje anifanyie mimi ujinga?
Mimi na watoto wawili, nani alikuja kukufanyia vitu vya kijinga?
Ngoja nikwambie. Huyu kipupwe ameniita mimi, yuko yeye pamoja na muuni mwenzake huyu nani ana vinywele vinywele, Mkweche.
Wamevuta bangi zao, wameniita pale, najua wataniambia vitu vya msingi, eti wananiconvince mimi niruhusu bwana Mkweche aje kukaa hapa kama moja ya familia. Wewe unaweza ukakubali kitu kama hicho?
Hapana, mimi sikubali pia.
Unafikiri mimi pia naweza nikakubali?
Hapana.
Sasa mwambie mwanao nitakuja kumpiga. Nimeheshimu tu kwa sababu ni familia yangu, ni mwanangu, lakini bila hivyo ningepasua wote ubongo pale. Alright? Tell your son I am bad boy. Basta bwana. Nivue viatu. Lazima uwe na heshima. Haya, ingia ndani. Sheria lazima utangulie mbele, mume nikae nyuma, niangalie vitu vyangu. Eh? Vitu kama hivyo. Stop. Twende push up tano. Wewe vipi wewe? Vipi bwanyenye? Bwanyenye vipi? Chini. Chini. Haya, push up. Ehe, twende. Kwa nini? 5 1, 2, twende. 3, shuka chini. 5, wewe ukiganda na kuja kukukalia juu. Ukiganda na kukalia juu. Baba Jufe alikuwa hatufanyi. 5. Haya, nyanyuka. Tap, tap. Chini kichula chula, chuchumaa.
Bwana, tunaumia mwana.
Nini?
Tunaumia ndio sasa, lakini tunaheshimu maamuzi yako. Lakini katika hili mbona tutesi sana.
Alafu wanangu, haya mazoezi yatakuwa yanaendelea kila siku ya Mungu. Kwa upendo wangu jinsi gani nawapenda. Nataka niwajenge. Muwe na mili mizuri. Unajua afya ni kitu muhimu sana kwa binadamu, hususan vijana. Sasa nyinyi mnabweteka, msibweteke. Haya mazoezi tutakuwa tunayafanya asubuhi na jioni.